Leo naomba uniruhusu nianze kwa kukupatia ushauri, na ikitokea siku ambayo umeamka alafu huelewi mood yako vile ambavyo unajisikia, naomba tu nikwambie that day chagua kuvaa bright colors. Rangi ambayo nimevaa mimi siku ya leo, it's a bright blue color ambayo ukiangalia inakuvutia, and kwa sababu niliamka nikiwa kama nina kauchovu uchovu fulani, hii rangi imenipatia the mood has been lightened up. So karibu kwenye another episode ya Fashion Clock ambayo niko na good mood. And mimi nafahamika kama Annieindependent. Ukienda mitandao ya kijamii ukiandika Annieindependent Instagram na TikTok utanipata, lakini YouTube channel ya kwangu inapatikana kama Annieindependent. Please go and subscribe kwa sababu utakutana na content za Fashion Clock, lakini content za lifestyle as well. Lakini pia kwa sababu mimi napenda wewe hayo maisha yako yawe bright, uvaaji wako uwe bright na muonekano wako uwe bright, Shaima Empire ni mtu sahihi kwako. Anapatikana Dafri Market, and ukienda pale ana uwezo wa kukupatia outfits za mionekano yote. Huo unahitaji classic, unahitaji casual, unahitaji the weekend outfit, unahitaji any kind of outfit. Yani nenda pale utapata, sijui ile mitoko ya beach. Shaima Empire ni mtu sahihi kwako. Instagram anapatikana kama Shaima_Empire. Screen inakupatia namba ya simu ambayo unaweza ukampigia na mkawasiliana, mkajua vile namna ambavyo na wewe unaweza ukapendeza. Lakini usipendeze tu alafu sehemu ambayo unakaa sio nzuri. Furnitures is everything kwenye nyumba yako, lakini hizi furniture zina quality gani? Furniture zako zina muonekano gani? Sasa Flo Designs bwana ni mtu smart sana, kwa sababu kwanza anakutengenezea furniture ambazo zina muonekano very classic and very smart. Lakini cha pili anakutengenezea furniture ambazo ni durable, unaweza kuzitumia mpaka pale ambapo utasema nimelichoka hili sofa. Lakini cha tatu pia anakutengenezea furniture ambazo zina muonekano very smart. Nikizungumzia swala la finishing, ukiangalia hii display kabati hapa nyuma jamani, inakupa muonekano fulani ambao ni very classic. Kwa hiyo mtafute, nenda Instagram andika flow_designs_tz, lakini kwenye screen kuna namba ya simu ili na wewe muonekano wa nyumba yako uwe classic and smart kama vile ambavyo wewe unaonekana. Embo, let's take a chill pill, alafu tukirudi tutapita kwenye With Annie.
With Annie.
Disemba 9, 2023 ndo mashindano ya 71 ya Miss World yanaenda kufanyika nchini India. And kwa sisi Tanzania tumemchagua mlimbwende Halima Kopwe ambaye ni Miss Tanzania 2022, 2023 ndo ataenda kutuwakilisha as Tanzania. So today we have Halima Kopwe in studio. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Kabisa. You're looking good.
Kabisa. Thank you too.
Hongera kwa kulikabidhi taji.
Asante.
Do you think umelikabidhi kwa mtu sahihi?
Kabisa kabisa, Tracy was the perfect choice na napenda kumpongeza sana and I wish her all the best kwenye mwaka wake.
Why were you that emotional ile siku?
Yani, in fact mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama naweza nikawa emotional vile. I was happy kwa sababu nimeweza kutumikia taji langu for one year and hamna kitu kizuri kama kusucceed kwenye kazi ile ambayo umepewa kwa mwaka mmoja. Although bado kazi ya Miss World, lakini I was successful kwenye mwaka mmoja kuwa Miss Tanzania. Na kitu kingine pia nilikuwa nawaza kwa sababu kuwa Miss Tanzania has been my lifelong dream. Kwa hiyo nilikuwa nawaza tangu nilipokuwa na miaka 8 nashiriki Miss St. Mary's, nikawaza nilivyokuwa naingia sasa kwenye 2018 nikashindwa, nikawaza nilivyoingia 2022 wale watu wote walikuwa wananisaidia kwenye project, kwenye kila kitu, nikiwaza how my mom is proud of me, wale watu nawaona kwenye stage pale pale, naona kwenye ukumbi, walikuwa wananipa so much emotions. Kwa hiyo nikifikiria where I came from na pale nilipokuwa ile siku ya finali, it's a long way. Kwa hiyo kidogo nikawa emotional.
Mwaka mzima wa wewe kubeba taji la Miss Tanzania, unaweza ukaudefine umekuwa mwaka wa aina gani?
Mwaka wa opportunities naweza nikasema. Kipindi niko Miss Tanzania nilikuwa niko limited kidogo kwenye swala zima la kazi na vitu vingine kwa sababu una carry ile title ya Miss Tanzania 2022. Lakini wale watu ambao nimewakusanya kwenye mwaka wangu mzima wana align kabisa na goals zangu za kwenye maisha. Mimi saizi I'm in the process ya kufungua organization and Miss Tanzania kama jina imeweza kunipa title ambao watu wananiamini sana. Kwa hiyo my whole year ile connection niliyoipata na vitu ambavyo nimejifunza imealign kabisa na goals zangu za maisha. Kwa hiyo saizi nilipofika ni platform imenipa platform, naendelea tu kwenda mbele. It's very easy for me saizi ku fulfill my lifelong goals.
Okay. For that, unaweza ukamshauri nini Miss Tanzania wa sasa hivi?
Yeye angalie na yeye anataka kitu gani. Kama mimi nilivyosema, ni mtu ambaye anapenda sana community service. Kazi ambayo mimi naweza kufanya ni kuzunguka kusaidia watu. It's different from mtu ambaye anataka kukaa kwenye computer afanye kazi 9 to 5. It's different from labda mwanamuziki au it's different from politician. Lakini ile platform ya Miss Tanzania inakupa kila kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo kama Tracy, yeye anataka kuwa into art, atumie ile title ya Miss Tanzania mwaka mzima kukusanya allies.
Okay.
By the time she's done, atawahitaji sana.
Okay. For the season ambao unakuwa umeshikilia taji la Miss Tanzania, how are you supposed to behave?
Gracious, kind, humble, kwa sababu una embody characters za a queen. Yaani unatakiwa kuwa kama malkia fulani hivi ambaye ni mtu wa kusaidia watu. Miss World is all about beauty with a purpose. Kwa hiyo ukishajua Miss World ina deal na beauty with a purpose, ina maana wewe unatakiwa kuwa mtu ambaye ni your purpose is to help other people, sio mwenyewe kujiangalia wewe mwenyewe. So that is the main thing you have to be. A beautiful girl with a purpose na kusaidia jamii yako.
Miss Tanzania 2020 2021, Rose aliwahi kuwa disqualified kwenda Miss World. And organization ya Miss Tanzania walitoa sababu zao kwa nini wamemdisqualify. From that, kuna kitu ambacho wewe ulijifunza?
Yes. Nilijifunza kuwa cautious sana na vitu vyote ambavyo organization inaniambia. Honestly, sijui exactly what disqualified Rose, lakini mimi nilivyokuwa naongea na organization yangu, kuna vitu ambavyo walivi state down kabisa kwamba for one year hauruhusiwi kufanya vitu kama hivi. You're not allowed kuappear kwenye event yoyote bila ku notify organization. Hautaki kuappear kwenye tangazo lolote bila ku notify organization na wakupe ruhusa. So kuna vitu vidogo vidogo kama hivyo ukivikiuka you get disqualified. Sio lazima, unajua kuna vile tena vitu vingine kama pregnancy au kuolewa vina kudisqualify moja kwa moja. Lakini sasa hivi vingine vidogo vidogo pia kuto kufika kwenye events za kijamii, neglecting your duties as Miss Tanzania pia inaweza kufanya ukawa disqualified. Kwa hiyo mimi waliniambia mapema kabisa kwamba hatutaki kurudia tulichokifanya 2021 20. So hichi na hichi na hichi hautaki kabisa kufanya. In the beginning mimi mwenyewe nilikuwa skeptical kidogo. Nasema sasa kazi ni kazi, kwa nini nichague kazi tena kwamba nisifanye kazi na watu hawa na hawa? Wakaniambia sisi we know best, sisi ndo management yako. Na kazi yetu ni kupandisha brand yako. Kuna vitu vingine ukivifanya unajishusha. Kwa hiyo mimi nikawa nimeshawaelewa tangu mwanzo.
Okay. Sasa hivi unaelekea Miss World 2023 ambayo kwa mwaka jana hawakufanya. Nadhani that's one reason watu wanajiuliza kwa nini sasa hivi tunampeleka Halima and not the current Miss Tanzania.
Halima.
Maandalizi yako so far, do you think you are competent enough kwenda kushiriki haya mashindano?
I think nianze kwanza na kuelezea kwa nini naenda mimi na sio Tracy. Miss Tanzania iliyofanyika mwaka 2020 ilikuwa ndo Roseman Ferry, instead akaenda Juliana Rugumisa. Alivyoenda ilikuwa ni mashindano ya 2021. Lakini yalikuwa 2020, lakini yalifanyika mwezi wa 3 2021.
2021.
Kwa hiyo ikageuka ikawa Miss World 2021. And then wakasema kwamba mashindano yetu sisi ambao ndio 2022 yatafanyika May 2022. Lakini unfortunately wakawa push forward. Ilikuwa mwanzo Dubai, lakini wakasema tena haiwezekani kufanyika Dubai, itafanyika India. Kwa hiyo my edition of Miss World haijafanyika bado. Itafanyika Disemba mwaka huu 2023. Edition inayofuata 72nd edition ataenda Tracy sasa, ambayo itafanyika mwakani.
Second years.
Na yeye anapata mwaka mzima kujiandaa. Kama mimi nilivyopata mwaka mzima kujiandaa, and now naenda mimi, and then mwakani ataenda Tracy. Kingine umeuliza?
Kwenye maandalizi huu mwaka mzima, how have you been preparing yourself kuwa competent enough kushiriki haya mashindano?
Vitu nilivyojiandaa, kuna designers nimefanya nao kazi, kama naenda kuonyesha traditional costume kule ya Tanzania, naenda kuonyesha designs mbalimbali za designers wa Tanzania. Kwa hiyo nimeongea na designers wengi na wengine tayari washaanza kutengeneza nguo. So first thing nimejiandaa kwenda kuonyesha tradition na culture ya Tanzania. Cha pili ni beauty with a purpose, kama nilivyosema. Nimekuwa nafanya sana kazi za kijamii, nazidocument na naenda kuonyesha Miss World. Kingine pia kuna sports. Sasa sports nilikuwa sijajiandaa vizuri bado. Like kwa sababu tulikuwa tunatajiwa date and all that, lakini saa hizi nimeshatafutiwa coach wa swimming na running, kwa naanza kufanya mazoezi kama hayo. Pengine ni vitu vidogo vidogo tu, kama public speaking and stuff like that, kwa sababu mashindano yapo kwenye categories tofauti tofauti. Kuna top model, talent. Kwenye talent pia bado unafanya fanya mazoezi. Yes, kwa sababu I still have 4 months, kwa hiyo bado naendelea kujiandaa but mostly nimekuwa nimejiandaa sana kwenye Beauty with a Purpose.
Okay. Umesema kwenye sports ndo unatafutiwa coach.
Yes.
And one of those coaches wa kuhakikisha wewe unakata upepo vizuri. How have you been maintaining your body for the whole year? Maana hapo nimeshaelewa kwamba ulikuwa ufanye mazoezi.
Yes, nilikuwa nafanya kidogo sana, nilikuwa sifanyi mazoezi sana. Kuna muda nilikuwa naenda gym na ibia naenda gym kidogo. So yeah, I'm not in the best shape, lakini by the time naenda Miss World nitakuwa tayari nishakata upepo sana.
Aha. Unataka kukata kama kilo ngapi?
Yeah. Almost like 5 kgs.
Hii.
Yeah.
Okay. Nisikuulize saizi una kilo ngapi. Tanzania unfortunately tuna watu wawili tu ambao wamewahi kuweka historia kwenye Miss World, ambaye ni Nancy Sumari lakini na Sylvia ambaye alifika top 20. Nancy Sumari alifika top 6 lakini pia alishinda kama Continental Queen wa Africa.
Yeah. Yes.
What does that teach you?
It just teaches me kwamba kufika kwenye stage kama hiyo ya Miss World sio kazi rahisi and you need to really give it your all. Na mimi ndo ambacho nataka nijaribu sana kukifanya, to give it my all. Sylvia ni mtu ambaye ana talent sana. Hata ukikaa naye tu hivi ni mtu ambaye anapenda sana kucheza. Na kilichomfikisha kwenye top 20 ya talent ni kucheza.
Yeah.
As for Nancy, nimejaribu kuuliza uliza watu ambao wako kwenye industry muda mrefu and they told me Nancy alikuwa full package. Nancy alikuwa ukimweka kwenye sports anakaa, ukimweka kwenye top model anatembea vizuri, ukimweka kwenye public speaking yuko vizuri, yuko charming na nini. Kwa na mimi nimejifunza kwenda kwenye njia zile zile, kwamba usifocus na kitu kimoja, do everything at your best. Kwa hiyo ndo kile ambacho mimi saizi najitahidi sana kukifanya. Kwenye top model nijifunze kutembea vizuri, so my walk kwenye final
Yeah.
ya mwaka jana.
Yes.
So kule pia nafanya mazoezi, I have a coach. Kwenye public speaking pia kuna mtu ambaye ananipa maswali every now and then aone jinsi gani I can express myself. Kwenye sports kama nilivyokuambia, ndo kwanza naanza saizi madarasa ya swimming and everything.
Yeah.
So nataka nidokoe dokoe kila sehemu, nisiwe tu Halima ambayo yuko good in one thing. Niwe good at everything ili hata wale wanapokupa marks wanasema huyu ana deserve.
You're going kukutana na watu ambao wanatoka mataifa ama nchi ambazo zimeendelea ukilinganisha na Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wana exposure kubwa ukilinganisha na Tanzania.
Yes.
Umesema kwamba umeshajifunza kupitia hawa mamisi ambao waliwahi kupita kwenye jukwaa la Miss World.
Yeah.
Je, kuna nje ya Tanzania kuna misses wengine ambao unawatizama na kusema hawa naweza nikajifunza vitu viwili vitatu kutoka kwao?
Yeah, naangaliaga sana washindi ambao wameshinda tayari na hata wale ambao hawajashinda. Kwa mfano Miss Africa mwaka jana, Olivia Yacé from Cote d'Ivoire.
Yeah.
Naangalia sana alikuwa anafanya nini kipindi chake mpaka aka emerge Miss World Africa. Na yeye pia ni mtu ambaye alikuwa competent kwenye kila kitu, hadi multimedia, everything, top model alikuwa anafanya vizuri. Pia kuna mamisi wengine kama Manushi Chhillar wa India. Yule pale yuko very good kwenye Beauty with a Purpose. Ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye jamii yake. Kwa hiyo najifunza, mimi ni mtu ambaye napenda kuangalia strength zangu ziko wapi and how to make myself stronger. Naangalia weakness zangu pia ziko wapi, afu najifunza kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo ndo ninachokifanya kwa wale mamisi wengine pia.
India na Venezuela ndo nchi ambazo zinaongoza kwa kushikilia mataji mengi ya Miss World, ambao kila nchi ina mataji 6.
Yeah.
From those countries, unadhani ni kitu gani kinafanya wanawake wao ndo wana stand out kushikilia mataji mengi zaidi ya Miss Dunia?
Okay, honestly sijui huwa wanafanya nini tofauti, lakini nahisi wana invest sana. Wana invest sana na mimi nime invest sana pia. Kwa hiyo sio na wasiwasi wa Tanzania. I will do my best. I think wana invest sana. Kuanzia video zao, ukiangalia introduction videos, wana invest time and money. Ukiangalia hadi wanavyokuwa kwenye kambi, kuanzia wardrobe yao nzima mpaka nywele, you can see huyu mtu ameinvest kabisa hela nyingi. So I think wana mataji mengi zaidi kwa sababu wana invest sana zaidi yetu sisi. So I think that is it.
So sio issue ya urembo, tuseme labda wao wana warembo zaidi, sijui nini.
No. No. No, kuna afu kitu kingine ni kwamba mashindano ya dunia yako very diverse. Unaweza kukuta leo ameshinda Mjamaika mweusi yuko very normal, kesho akashinda blonde from Poland. Ni kama kilichotokea sasa hizi. Ametoka Mjamaika amempa mtu wa Poland.
Yeah.
Kwa hiyo it's very diverse. Sio kwamba ni watu wale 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 wale. Sema tu wanakuwa watu wanaoshinda pale wana invest sana na wanakuwa ni watu waliojitoa sana.
Okay. South Africa pia ni nchi ya Afrika ambayo ina mataji kadhaa ya Miss Dunia, ina mataji matatu, lakini wana Miss Universe pia wa 2019 ambao ametoka South Africa.
Yeah. Yeah.
Nigeria walibahatika pia kushikilia hilo taji la Miss World.
The Miss World.
And tukiziangalia hizi nchi, ni nchi ambazo kwa Tanzania pia wao kuna namna fulani wamekuwa Yani wako stage fulani extra ukilinganisha na sisi. Wewe kama Mtanzania unavyoenda kukutana na hawa watu, hizi ni nchi za majirani zako, hawa ni Waafrika wenzangu, lakini ni competitor. Ukifika wakati ule unawatizama kwa jicho gani?
Kwa jicho la kujifunza. Mimi watu ambao wamenizidi, hata nilivyokuwa shule, napenda sana kuwa karibu na watu walionizidi, either akili au adabu, ili niweze kujifunza. Like I said, I look at my weakness, alafu naangalia namna ya kuongezea pale ninapokosa. Ninavyoangalia South Africa ni I'm not even jealous, lakini naangalia kama watu ambao naweza nikajifunza kwao. Kitu kingine ukiachana na kuinvest, wale watu wana support from their country sana. Kuna vitu vidogo vidogo kama kupigiana kura. Kuna nchi kama Nepal. Nepal ukiambia tunapiga kura, ile mtu anaweza akaamka leo na sifuri, kesho anaamka na milioni. It's because ile country yao wana pride na miss wao na wanamsupport miss wao. It's the same thing pia kilichotokea kwa Olivia Yacé was Miss Cote d'Ivoire, Miss Africa mwaka jana. Alipigiwa kura sana na watu wake. Akashinda multimedia, directly akaingia top 40. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikanisupport hadi mimi. It's not about investing too much money pia, labda hatujaendelea kiasi hicho wa Tanzania, lakini hata mkiinvest in me kwa namna ya kunipigia tu kura, nitafika mbali.
So in another language right now unatuambia Watanzania tuwe ready kutoa kura zetu pale ambapo tutaambiwa sasa ni wakati wa kupiga kura.
Yes. Yes. Ndio. Na ni wakati umeshafika tayari.
Lakini okay, lakini unajua pia I think kuna uhitaji wa kuwepo kuendeleza awareness kubwa ya haya mashindano kwa sababu unaweza ukaondoka, umeniambia unaondoka Novemba 9.
Yeah. November 9, yeah.
No, okay, kwa ajili ya kwenda Miss World.
Ndio.
Inawezekana ni Watanzania wachache ambao wanaweza wakawa na hiyo information.
Miss Tanzania siku hizi haisikiki kiasi kile kama ilivyokuwa zamani, lakini I'm grateful tangu tumeanza imechukua hii new Miss Tanzania kidogo watu saizi wanaanza kuisikia. You can even see mwamko unakuwa mkubwa kila mwaka, watu wanazidi kuwa wengi. Lakini I think bado watu hawajapata ile awareness ya namna ya kunipigia kura, hawajapata hata awareness kwamba naenda Miss World bado. Kwa hiyo ningependa kuomba media kwa ujumla na taasisi nyingine zote wawe wananipa hiyo support ya at least nipeleke information yangu out there. Ukiachana na hicho pia nahisi serikali pia wanachukua nafasi nzuri ya kuja kwenye mashindano yetu, lakini baada ya pale wanakuwa hawajui watu group wapi, kwa sababu mimi naweza nikasema nikajisajili kama msanii sasa, nijisajili kama msanii gani, nafanya sanaa gani, sanaa ya urembo ambao nafanya siku moja kwenye finali. Kwa hiyo haijajua pia it group wapi, lakini in time baada ya kufanya tu conversation kidogo, nahisi tutakuwa bado tumerudi on peak, alafu tutakuwa tunasikia kama michezo mingine. Ila most of all media inaweza ikawa msaada mkubwa kwangu, na Instagram pia, mbona ni post post Instagram kidogo mambo yao yanaenda mbele. So yeah, bado niko nyuma, najua watu wengi hawajajua kwamba natakiwa nipigie kura na nini, lakini ndio maana najitahidi sana hata kuongelea swala kwenye TV.
Okay. So far do you have campaign ambayo unaiendesha ongoing kwa ajili ya safari yako ya Miss World?
Nilianzisha campaign tayari, lakini that was before nilivyokuwa najua kwamba naenda Dubai. Tayari nilikuwa nishaongea na embassy ya kule, nilikuwa nimeongea na diaspora ya kule, walikuwa wananipigia kura and they were ready. Huku Tanzania sasa ni kipindi naondoka nifanyie kama send off mpaka airport, alafu nikishuka kule diaspora Tanzania watakuwa wananipokea.
Okay.
So that is kitu ambacho tulikuwa tayari tuko kwenye mazungumzo, lakini unfortunately kabla hata tujafika mwishoni ikahamishiwa India, so nimerudishwa nyuma kidogo, lakini I'll let you know when I have the campaign ready.
Okay. Una project yako pia ya kuchangia damu.
Yeah.
Unaita
Damu yangu kizazi changu.
damu yangu kizazi changu.
Yeah.
So far, how is your project?
I can say it's the thing ambayo inanifanya niwe the most proud mpaka saizi kwa Miss Tanzania. Damu yangu kizazi changu, it's also my blood my generation kwa Kiingereza. Na watu wengi wanajua zaidi my blood my generation kuliko damu yangu kizazi changu.
Yeah.
Ilianza kama utani. Nilikuwa tu nasema nataka nisaidie kuokoa maisha ya mama na mtoto, but sijui nianzie wapi. Ndio sasa wale watu naokuambia walikuwa wananiliza kwenye ukumbi walikuwa wananisupport tangu nimeanza Miss Eastern Zone, tangu natokea Mtwara. Wakaniambia twende hospitali tukaongee na madaktari tujue shida ni nini, tunasaidiaje. I went to the doctor, doctor akaniambia wanawake wengi wanaojifungua wanapoteza damu nyingi. Kwa hiyo kuwasaidia tujaribu sana kuhamasisha vijana wao wanachangia damu ili damu isiyo imeisha hospitalini. Kwa hiyo ndo hiyo project ilipoanzia, My Blood My Generation. Ilikuwa mwanzoni ni only kuchangia damu, lakini baadaye nikaona nina uwezo, kwa nini nisianze hata kutoa dawa za kuongeza damu kwa wajawazito? Nikazitoa dawa za kuongeza damu wajawazito, nimepeleka Mtwara Masasi. Kampeni ya kuchangia damu, it was not only in Dar es Salaam. Nimefanya Dar, nimefanya kule ni Kisarawe, na pia nimefanya Mtwara na Masasi pia. Ukiachana na kuchangia damu, nimetoa vifaa vya kuchangia damu kama vitanda, blood donation chairs, nimetoa wheelchairs hospitalini. And saizi niko kwenye process ya kuongeza sasa vifaa tiba hospitalini. Kwa hiyo ilianza kama damu tu, lakini right now imeenda kama afya ya mama na mtoto kwa ujumla.
Unaenda nayo hiyo project Miss World?
Yes, ni hiyo.
Okay, all the best.
Thank you. Thank you so much.
Director wangu wa kisha anasema anajuaga mamisi bwana ni hivi malaika fulani hivi pole hivi pole haviongei. Nini? Hebu nisaidie kumjibu hilo swali.
Well, ukiwa misi hautakiwi kabisa kubadilisha personality yako. Tena wanapenda mtu authentic, to be who you really are. Ndio maana nikasema Miss World kuna diversity sana. Utamkuta leo ni mwongeaji kama mimi. Next year atakuja mtu mpole, hata haongei sana. Yaani yeye ni vitendo tu. Kwa hiyo it's diverse. Leo atakuja huyu, kesho atakuja mwingine. Sylvia alikuwa ni mchangamfu kama mimi 2019. Rose pia ni mchangamfu lakini more calm and collected. And then me. Who else? Queen Elizabeth pia alikuwa sio mwongeaji sana mpaka umpe mic sasa ongelee kitu. Yeye pia alikuwa na maneno mengi. Kwa hiyo you can see ni watu tofauti tofauti.
And anaishikilia taji la Miss World sasa hivi, Carolina.
Carolina ni anaongea taratibu, kistaarabu. Yes, she's not even anaongea sio kimasepetu lakini anaongea kama Barbie fulani hivi.
Kiwe Masepetu fulani.
Yeah.
Okay. So right now, hebu zungumza na Watanzania. Tell them what you need ili kufanya safari yako ya Miss World iwe nyepesi. And inshallah urudi na ushindi.
First of all, nawashukuru kwa kuniunga mkono mwaka mzima. Pia napenda kuwaomba muendelee kumsupport the new Miss Tanzania ambaye ni Tracy, lakini pia kipindi mnaendelea kumsupport, msisahau kunisupport mimi kwenye safari yangu ambayo itakuwa ni December. Nitaondoka November, lakini finali itakuwa inafanyika on December. The best thing ambacho unaweza kufanya ni kunipigia kura. Website au application ya kupigia kura inaitwa Mobstar application. Unatakiwa uidownload. Ukisha download una register account yako kupitia email yako na password utakayoitengeneza. After that, search Miss Tanzania 2022. Itakuja pale na kibendera cha Tanzania, Halima Kopwe. Baada ya hapo, follow my account, like picha zote. Simple.
FC Tips.
Tuko on graduation season and for that niruhusu nikupatie tips za namna ambavyo unaweza kuvaa na kuwa comfortable on your graduation day. Namba 1, go official. Chagua kuvaa outfit ambazo ni official. Hii ni style ambayo haijawahi kuondoka in style. Unaweza ukavaa suti kama ni mwanaume, unaweza ukavaa trouser ya kitambaa, ukavaa na shati, ukachomekea, ukaweka na tai kama unapenda kuvaa tai. Kama ni mwanamke unaweza ukavaa suti ya sketi, suti ya suruale. Kama ni gauni basi a dress ambayo it is official. Tip ya pili, epuka sana kuvaa nguo ambazo zina patterns lakini zina color mixtures ama zina maua maua mengi. Kumbuka hii ni siku ambayo pia utakuwa na graduation robe, and mara nyingi hizi graduation robes zinakuwa na colors mbili. Unakuta graduation robe ina rangi hii, alafu kuna ile scarf ambayo inakuwa na rangi nyingine. So ukiwa umevaa nguo ambayo tayari tena ina rangi nyingine nyingi, it's already a distraction. Lakini pia unapochagua rangi ya nguo yako, focus kwenye rangi ya robe yako. Kama robe yako itakuwa labda black and red, basi nguo utakazovaa usichague nguo ambazo zitakuwa destructive kwenye ile rangi. Huwezi tena ukaenda kuvaa outfit ambayo it's yellow, you become too much. So unaweza ukavaa a dress ambayo it's white, unaweza ukavaa a dress ambayo it's nude color, yani zitaendana na ile rangi. Tip ya tatu, epuka kuvaa bag na outfit kubwa. Kama ni mwanaume on your graduation, basi usiende umevaa baggy trouser, umevaa baggy t-shirt ama baggy shirt, baggy suit, hapana. Mwanamke, epuka kuvaa gauni ambazo ni kubwa, zile ball dresses na nini. Hii itakufanya wewe uonekane too much kwa sababu tayari ile graduation robe ni kubwa, na wewe tena unaenda kuongeza vitu vingine ambavyo ni vikubwa, then it becomes too much. Tip ya nne, vaa accessories chache lakini ambazo zina make a statement. Na maanisha kama unahitaji kuvaa cheni, basi vaa cheni ambayo first of all sio double layered. Usivae cheni mbili, tatu ama nne. Vaa cheni moja lakini yenye kidani ambacho kina uwezo wa kumake statement. Kama ni hereni, mwanamke vaa hereni ambazo sio kubwa sana, kwa sababu kumbuka tayari uko na robe, kofia and some other stuff, and hereni yako isije ikageuka kuwa distraction. Vaa saa ama bracelet ambayo haiko na vitu vingi, kwa sababu kuna robe isije ikawa ina nasa nasa tena kwenye robe. Lakini hapa pia mwanamke, zingatia hairstyle yako ili uweze kuwa comfortable kuvaa ile kofia ambayo inaendana na graduation Robe. Tipu ya tano na tip muhimu sana, hakikisha unakuwa comfortable on your outfit that day. Namaanisha fanya research ya sehemu ambayo graduation yako itafanyika. Kama ni indoor ama ni outdoor, hali ya hewa itakuwaje, kama ni sehemu yenye AC kali, kama ni sehemu ya nje ambayo kutakuwa kuna jua, kuna joto. Hii itakusaidia wewe kujua uvae nguo za aina gani, uvae kiatu cha aina gani. Kwa sababu kama ni outdoor, mwanamke nategemea uvae kiatu ambacho it's a wedge shoe. Kama ni indoor, basi unaweza ukavaa kiatu ambacho it has a heel ili uweze kuwa comfortable. Kama ni sehemu ya baridi, basi una uwezo wa kuvaa suti na ukawa comfortable. Ama kama tayari umeshaamua ni suti, basi kama ni sehemu ya nje unaweza uka opt usivae lile koti la suti ndani kwa sababu tayari uko na robe juu. Unaweza ukavaa tu suruali yako, ukavaa na shati, alafu baadaye kwenye picha ndio ukaja ukavaa lile koti la suti utakapoitoa ile robe. Lakini hii itakusaidia sana wewe kuwa comfortable, and especially wanawake, linapokuja swala la viatu, basi kama unajua hauko comfortable na kiatu kirefu sana, hiyo siku usinunue kiatu ambacho ni kirefu sana, kwa sababu hii itakunyima uhuru siku yako ya graduation. An additional tip is take some of these poses ambazo unaweza kuzitumia on your graduation day wakati unachukua pictures, and all the best to all the people ambao wamegraduate.
FC Codes.
Fashion Clock Code. So, tutizame zile kodi ambazo celebrities wanavaa na namna ambavyo wanazingatia mionekano yao. Kodi ya kwanza, kodi ya leo inaanza na Jinako G Gwara Gwara. Kijana kutoka Chuga. Bwana Jinako kuna picha ameweka ambayo amevaa a baggy trouser, a jeans, shirti, tie, and then kuna koti hapo, alafu kuna kofia. Bwana, hii mimi naipa jina this is how you confuse your enemy. Hii ni kumvuruga tu adui. Kuna tai. Kwa hiyo I kind of like kama ulikuwa unataka kuwa official, not official, lakini then hujachomekea, so it's no longer official. Alafu pia jeans ni jeans fulani ambayo imekaa ki crazy crazy fulani, ina skeleton fit. Kuna sehemu hapa imechanwa, imebaki wazi. Shati hili ni shati fulani hivi halijapigwa pasi. Yani this is called confuse your enemy. Watu wanafuatilia sana maisha yako, so ukitaka kuconfuse your enemy, go go pita na hii style ya Jinako G Gwara Gwara. Kodi ya pili ni hii performance ya Simba Day ambayo ilifanywa na King Kiba, Ali Kiba. Ali Kiba hii show ameifanya akiwa ameingia kama a king, anavyojiita mwenyewe King Kiba, which he is a king. Na crew yake pale kuna wadada wanadondosha maua na nini na crown. Okay. Baadaye akatoa the king stuff zikaanza kupungua. Ana outfit fulani ya cowboy. Sasa hapa mimi najiuliza, cowboy ana perform kwenye football stadium Simba Day. Okay, sawa. The countryside. Okay. Sawa. Baadaye katoa the cowboy koti, tukabaki na t-shirt. Ni sawa, ni Simba Day. Hongereni kwa Simba Day. Hongereni kwa kuwa na cowboy ambaye amefanya performance on stage. And safi sana. Safi sana. Ila cowboy kwenye football stadium. Ai, ai. Acha niende nikafanye mambo mengine. That's it for Fashion Club Code. My dear ladies, my beautiful ladies, jamani, muonekano is everything. And I say this every day kwa sababu namaanisha. Yani wewe unapoingia sehemu yoyote, cha kwanza ambacho mtu anakudefine nacho ni muonekano wako, namna gani umevaa, namna gani unajipresent. Sasa ili uwe na confidence nzuri, lazima uwe umevaa vizuri na kupendeza kama namna ambavyo mimi leo nimependeza na my blue outfit.
Blue Tuesday and I'm happy. Though kuna watu wanasemaga Blue Monday ni color fulani. Me it's a Blue Tuesday and I'm happy. So nenda Instagram andika Shaima_Empire, lakini namba ya simu iko hapa kwenye screen. Anapatikana Dafri Market. Nenda kapate outfit zako ambazo ni classic, ni smart, like they will make you a lady stand out out of 1,000 ladies. Lakini pia usiwe tu unapendeza alafu unarudi sehemu ambayo Tukija kukutembelea nyumbani kwako, hey, tunashtuka jamani, Ani ndo unakaa hapa? Mbona ili kochi laumiza? Mbona ili kochi jamani, ukikalia tu ndani ya dakika 5 umelichoka? Mbona vitambaa vya kwenye kochi yako havifanani na wewe? Hepuka hiyo fedhea. Nenda Instagram andika flo_designs tz upatiwe furnitures ambazo zina quality, zina standard, alafu zina finishing ambayo yani ni mwah. Flo jamani, nyinyi ni classic, sijapata kuona. Alafu kingine, furniture zake ni plus size, yani ni ukubwa wa kutosha. Ukichukua armchair yake, it's an armchair. Hata uwe wewe ni una shepu lako mashallah, unaweza ukakaa pale na ukaenjoy vizuri kwenye hilo kochi. Endelea kunifollow kwenye Instagram page yangu kama Annieindependent, TikTok napatikana kama Annieindependent, YouTube channel ya kwangu ni Annieindependent. Subscribe, utapata episode zote za Fashion Clock ambazo huenda ulipata au ukupata fursa ya kutizama hapa TVE Tanzania, basi nenda pale. Lakini tutakuwa tuna content zetu mbili tatu za mambo ya lifestyle and fashion ambapo tunaweza tukatizama. So please go, go, go and subscribe, and nakushukuru sana kwa kuweka wakati wako na kutizama kipindi cha Fashion Clock. You are one of a very unique and important person. So nikwambie ciao for this night and have a beautiful, beautiful Tuesday. I love you all.